Habari zenu? Mko aje? I hope mko salama. Na we want to know who is Nelly. Nelly huyu msichana ama? No, this is not adding up to me. Kwani ilikuwa aje? Kwa sababu Senior Dave wanga mtu akikuja studio, first thing ana sanitize. That's why I always say anything any day can happen. Bad. Anything can happen bad. Ile kitu ambao haukuwa unafikiria inaweza fanyika. Inaweza fanyika siku moja. Ndio maana mimi nasemanga sometimes we need to advise senior. Because senior knows very well that every person ambayo anakuja kwa studio yake lazima sanitize. So huyu msichana sio mtu ndogo venye unamuona. Sio mchache huyu msichana. Huyu msichana sio mchache venye unamuona. Sasa Dave asipojichunga atafanya maajabu huyo msichana. Yaani hata matamshi zake wanasema unaweza kosekana. Hata wewe unaweza kosekana. So kitu ambayo is still not adding up to me. Yaani Charles anaona huruma, anaona akona uchungu sana ya kwamba wakati alisikia huyu msichana Dave akamfuata hadi akampata. Na kitu ambayo inanishangaza ni kama huyu ni mama ya huyu msichana ama dada yake, so called, I don't know wherever. Unakubali aje unakuja kupoison mtu wako, mtoto wako ama sister yako? Ama Charles aliweka hiyo kitu bila yeye kujua. Kuna uwezekano ama I don't know venye hizo messages zitasema, lakini lazima tutajua. Lakini makosa ni dem fail kusanitize huyo mama. Hiyo ni makosa imefanyikana peke yake. Because Dave ange sanitize huyo mama, huyo msichana angekunywa huyu soda. Na huyo msichana pia alikuwa na viherehere. Najua angekunywa tu. House girl amekuwa poison. Watamtafuta huko OC wamkidnap tena. Nadhani mchezo. Watamtafuta huko OC. Dave akikidnapiwa saa hii hata usishughulike, achana naye. Because what I know, and that's my senses is telling me, huyu msichana lazima atakidnapiwa huko OC, lazima. Na utasikia hiyo ni kitu, yani hiyo ni kitu open. Because poisoning this girl ilikuwa na mambo matatu. Unanisikiza? Ilikuwa na three things. Number one. Okay. Before I say this, these people knows that Dave ako na pesa mingi. Na yule msichana alizuiliwa kule ili Dave apeane pesa kwa Charles. Usisahau Charles Mkikuyu amependa pesa mbaya sana. Hata hii yake imeshinda ya Mkikuyu. Watu wanasema Wakikuyu wamependa pesa, lakini ya Charles is another level. So poisoning this lady, they were targeting three things. Number one, they were targeting Senior Dave aende tena tumie pesa yake agharamike, hizo pesa zake ziishe. Bila yeye kujua, kukosa kujua, Senior Dave wanga fans wanawasaidia. So the moment mnapea Dave problems, the moment fans pia wanapata hasara kutoa pesa zile pesa zao kwa mfuko kusupport. Because Senior Dave's fan hawezi ona Dave anasumbuka na wanakosa kumchangia. Lazima watamchangia.
Msidhani hii pesa tunatuma kwa Senior Dave imekosa kazi. Tunatuma tu juu tumempenda. That's number one. Mlikuwa mnafanya haya yote ili Dave tena aenda agharamie hiyo expenses ya hosi. Number two. Number two. Number two, mlikuwa mnafanya hivyo ili Dave abaki kwa shida, kwa sababu umeambia pale wewe enda we pay sumu alafu utoroke, ili upe Dave tena shida nyingine, atafutiwa evidence ya kwamba yeye amepoison huyo msichana, mtu amekufa kwa ofisi yake, because angekufa hapo ingekuwa kesi ingine. Umejua Kenya venye Kenya iko, watabadilisha hiyo story, aseme ni hivi ni na hivi na hivi, alimuua hapa. Number three, because hapo ndio kitu hiyo number three ndio inanichanganya kabisa. Kama huyu ni dada ya huyu msichana, amepatana na Charles wapi? Na do they know this lady? Do they know this maid? Hmm? Do they know him? Do they know her? Even inanipea wasiwasi sana. So poison in this lady number three, maybe they wanted, walikuwa wanataka njia rahisi tena ya kumkidnap pale kutoka kwa hosi. Do you think Dave can follow up that child again akipoteza hii? Do you think Dave, hapa mimi nakwambia huyu msichana akipotea from hosi sahi, don't be responsible. Usikuwe responsible, achana na hayo. That's what I can tell you. But if you say I want to follow up them up again, so that lady up again, hiyo itakuwa tu unakosea hata Mungu. So don't follow her again. Na leo ndugu yangu. So Charles anajaribu na njia yote. Lakini my friend, wacha nikwambie, hujui who is Senior Dave. Kitakuramba. Wewe lazima upende usipende, utakuja kuomba Dave msamaha. Na saa hii naambia nyinyi wale wanafanya Senior Dave kazi, mahali popote umeona Charles, msiruhusu aingie ndani. Ama kama unataka kumruhusu, pige mapolisi wakuje kwanza ndio mruhusu aingie. Kama mko ndani ya nyumba, ndani ya studio, funga chini na juu na kifuli. Balcony weka grill kama hutaki kuhama kwa hiyo studio. Because sijui kama hiyo studio unalipa pesa kidogo, I don't know. But if you want your life to be very, very much safe, do those two things. Funga mlango bila kufungua kila mtu. Number two. Number two. Number two. Weka grill kwa balcony. Otherwise, I know very well that that girl, they are going to kidnap her. But Dave, don't follow up that lady. Achana naye kabisa.